Maimartha ameweza kuthibitisha juu ya kila kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na wengi wao waliweza kueleza hivi na kusema ya kwamba kiukweli kuna vitu vingine vinahitaji ubusara sana. Tazama, Maimartha leo hii ameweza kuzungumza kitu cha kina sana, kwa sababu kila mtu alitamani sana kuweza kumuona Bibi Zuchu akiwa na amani na furaha katika maisha yake, lakini tazama maisha yake yamejawa na fujo, lawama nyingi za kimaisha, lakini bado aliendelea kupambana na kuhakikisha anapata furaha yake ambayo iliyoweza kupotea kwa muda mrefu. Hili ni jambo jema pia, na pia natakiwa kuweza kupewa pongezi nyingi kwa sababu haikuwa rahisi kama vile ambavyo nyie mnavyofikiria. Zuchu amepitia changamoto nyingi sana ambazo kila mtu anaamini ya kwamba Zuchu ni mtu bora sana, na leo hii kila mtu anaamini ya kwamba Zuchu ni mtu ambaye anatamani sana kuweza kufikia malengo yake na sio kuendekeza mapenzi kwenye mambo ambayo yeye binafsi hapendezwi nayo. Sasa leo hii Maimartha ameweza kuthibitisha na kusema ya kwamba Zuchu ameamua kuweza kumkazia Diamond Platnumz, na kitu ambacho alichoweza kumfanyia ni yeye kuweza kumfukuza nyumbani kwao na kumwambia kwamba hahitajiki kabisa kuweza kufika eneo hilo kwa sababu yeye sio mwanaume wake, na kama issue za kikazi basi ni vyema wakakutana huko kazini na sio kufika nyumbani kwake. Hilo jambo Diamond Platnumz liliweza kumshangaza sana kwa sababu hakuweza kutegemea kama Zuchu angeweza kumjibu hivyo. Kama unavyojua, watu wengi wakishajua udhaifu wa mtu huwa wanautumia na kumfanya kama fimbo kuweza kuwachapia, lakini kwa upande wa Bibi Zuchu tumeweza kuona mabadiliko makubwa na kitu kibaya zaidi ambacho alichoweza kukizungumza akisema kwamba hahitaji kabisa kuweza kumuona nyumbani kwake na ni vyema akaamua kabisa kuondoka katika usawa wa maisha yake kwa sababu kuna mambo mengi ambayo anahitajika kuweza kuyafanya. Sasa hivi ambavyo anavyokwenda nyumbani kwake kuna vitu haviko sawa. Ya bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kuwa mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Maimartha ameweza kuthibitisha juu ya kila kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na wengi wao waliweza kueleza hivi na kusema ya kwamba kiukweli kuna vitu vingine vinahitaji ubusara sana. Tazama, Maimartha leo hii ameweza kuzungumza kitu cha kina sana kwa sababu kila mtu alitamani sana kuweza kumuona Bibi Zuchu akiwa na amani na furaha katika maisha yake, lakini tazama maisha yake yamejawa na fujo, lawama nyingi za kimaisha, lakini bado aliendelea kupambana na kuhakikisha anapata furaha yake ambayo iliyoweza kupotea kwa muda mrefu. Hili ni jambo jema pia, na pia natakiwa kuweza kupewa pongezi nyingi kwa sababu haikuwa rahisi kama vile ambavyo nyie mnavyofikiria. Zuchu amepitia changamoto nyingi sana ambazo kila mtu anaamini ya kwamba Zuchu ni mtu bora sana, na leo hii kila mtu anaamini ya kwamba Zuchu ni mtu ambaye anatamani sana kuweza kufikia malengo yake na sio kuendekeza mapenzi kwenye mambo ambayo yeye binafsi hapendezwi nayo. Sasa leo hii Maimartha ameweza kuthibitisha na kusema ya kwamba Zuchu ameamua kuweza kumkazia Diamond Platnumz, na kitu ambacho alichoweza kumfanyia ni yeye kuweza kumfukuza nyumbani kwao na kumwambia kwamba hahitajiki kabisa kuweza kufika eneo hilo kwa sababu yeye sio mwanaume wake, na kama issue za kikazi basi ni vyema wakakutana huko kazini na sio kufika nyumbani kwake. Hilo jambo Diamond Platnumz liliweza kumshangaza sana kwa sababu hakuweza kutegemea kama Zuchu angeweza kumjibu hivyo. Kama unavyojua, watu wengi wakishajua udhaifu wa mtu huwa wanautumia na kumfanya kama fimbo kuweza kuwachapia, lakini kwa upande wa Bibi Zuchu tumeweza kuona mabadiliko makubwa na kitu kibaya zaidi ambacho alichoweza kukizungumza akisema kwamba hahitaji kabisa kuweza kumuona nyumbani kwake na ni vyema akaamua kabisa kuondoka katika usawa wa maisha yake kwa sababu kuna mambo mengi ambayo anahitajika kuweza kuyafanya. Sasa hivi ambavyo anavyokwenda nyumbani kwake kuna vitu haviko sawa. Ya bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kuwa mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema.